Hadithi hii al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameufunga mlango huu kwa hadithi hii. Uko munasaba mkubwa kwenye hadithi hii iliyotajwa na mlango tunausoma. Yaqulu al-allamatu al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala, Abu Muhammad Abdul Azim ibn Abdul Qawi ibn Salama ibn Sa'd al-Mundhiri صاحب الترغيب، سمنamjua الترغيب والترهيب للمنذري، mwanachuoni mwa katikati ya karne ya 7, kafariki mwaka 656 rahimahullahu ta'ala, imamun hafidh, na vitabu vingi الترغيب والترهيب Sheikh Albani ameifanyia ta'liq na tashihi na tadhif. Ana mukhtasar ya Sahih Muslim ambayo vijana wengi huhifadhi kutumia mukhtasar ile. Ana mukhtasar wa Sunan Abi Daud na vingineo. Mwanachuoni amejaa vitu kweli kweli. Sasa al-Imam al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib baada iradi binahi hadith Ibn Umar, kule ametaja kwa mfano wa hadithi Ibn Umar lakini kupitia njia nyingine. Baada ya kuitaja hadithi hii kwenye kitabu chake akazungumza maneno ambayo ndiyo munasaba pia wa Imam an-Nawawi kuiweka hadithi hii katika mlango huu. Anasema fafihi, ay fa fil hadith, fafihi al-hath ala al-ikhlas wa safa'i an-niyya. Panapatikana katika hadithi hii kuhimiza himizo na hamasisho juu ya ikhlas na usafi wa nia fil a'mali, katika matendo. Kisha sema lianna kullam min athalatha, kwa sababu kila mmoja katika wale watu watatu qala, alisema fa in kunta ta'lamu annama fa'altu dhalika rajaa rahmatik wa khashyata adhabik fafruj anna. Asema al-Allama al-Mundhiri, kila mmoja katika wale watatu walisema, ikiwa wewe Allah unajua kwamba mimi nimelifanya lile kwa kutaraji rahma yako na kuihofu adhabu yako, yani kwa takwa kabisa, basi tupe faraja sisi katika ile ambalo limetukuta. Yaonyesha kwamba walifanya ikhlas kwenye yale matendo yao, walikuwa wa kweli, na ndio maana yakawasaidia. Kwa hivyo amali itakusaidia ukiwa mkweli kwenye amali hiyo. Sasa hapa tunapata fundisho. Mara nyingine sisi tufanya matendo kwa riaria na uongo uongo tu, kujionyesha onyesha, kupenda kusikika, kutafuta majority, kupata followers wengi mitandaoni huko, upate watu wengi kusikiza clips zako, shekhe ni huyu, lakini huna ikhlas. Ikiwa ndio tabia yako na ndio nia yako ilivyo hivi, fahamu hayo matendo hayatakusaidia, utakuwa unajidanganya. Itakuja siku unahitajia amali zako zikufae, zitakuadhirisha. Na sisi ni wanadamu, tunafikwa na hajat mbalimbali, tunafikwa na dhiki. Kuna mahali wafikia hakuna isipokuwa ni kumwelekea Allah, hakuna kukuokoa katika sehemu hiyo kwa kunasua katika dhiki hiyo ila Allah. Huna namna tena, inabidi umuelekee kwa ukweli. Sasa baadhi yetu huna hata jambo la kweli la kumwomba Allah, kila unalofikiria kulisema magumashi. Labda nitumie ile sadaka yangu pale nilitoa siku ile, ile nayo ile bwana ile imekaa vibaya, ile ilikuwa kwa ajili ya media tu pale kwa kweli. Haya basi, kwa hizi swala zangu wazitilia shaka, kila unaligusa hupati. Ndio hasara hiyo ya kukosa ikhlas kwenye nini?